Okay, imekuwa ni siku kadhaa sasa hivi baada ya msanii Rayvanny Chui kutokea Next Level Music kutangaza kupotelewa kwa pete yake ya thamani aliyokuwa ameivaa siku ya kutumbuiza kwake kule Mbagala. Katika show yake iliyofanyika Mbagala aliweza kuiangusha pete yake hiyo hapo. Sasa baada ya kurudi nyumbani ndo anakuja kugundua kwamba man, sina pete. Aliandika waraka pia kupitia Instagram yake na kusema kwamba yoyote ambaye ataiona pete yake basi aweze kumrudishia kwa sababu ni pete ya thamani sana na ameiangusha, inampa stress by the way. Unajua ukishapoteza kitu chako cha thamani lazima kidogo uwe na wenge. Sasa watu wengi walikuwa wanasema kwamba ile pete haiwezi kurudi by the way. Tena Mbagala, unajua Mbagala vurugu lake, unajua Mbagala kisanga chake. Kwa hiyo watu wakawa wamesema kabisa Rayvanny, forget about that ring, sahau kuhusiana na hiyo pete kwa sababu wauni wa Mbagala hawezi kurudishia kitu kama hicho hapa. Kama watu wananyang'anyana simu kwenye gari na bado hawamuoni mwizi, wao watakuleteje pete yako? Lakini guess what? Duniani bado kuna watu wazuri, watu wana roho zao za maana, roho safi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram leo Rayvanny amepost kupitia kwenye Insta story video ambayo inaonyesha huyu ni mshikaji ambaye amerudisha pete aliiokota siku ya tamasha ambayo Rayvanny aliangusha na amemrudishia. Rayvanny ameandika, watu wenye roho nzuri bado ni wengi sana. Imagine jamaa wamenirudishia pete yangu iliyopotea Mbagala. Hawa washikaji wawili ambao wanaonekana kwenye video hiyo hapo. Na baadaye pia Rayvanny amekuja kuandika kwenye story yake ya pili akaandika, yani siamini kama mtu anaweza rudisha pete yenye thamani kubwa kama ile. Kweli watu wema bado wapo mtaani. Thank you a lot my brothers. Akiwa anawashukuru washikaji ambao wamerudisha pete. Sasa imagine ile pete inaonekana ni ya dhahabu na hisi ukiuza labda ilikuwa ni pete yenye gharama kidogo, lakini washikaji wameamua kumrudishia Rayvanny. Unahisi Rayvanny atakuwa amewapa kitu gani hao washikaji? Amerudisha fadhila kwa kuwapa nini? Kwa sababu kama ni mimi nimerudisha pete yako, sitaki uniambie tu asante, lazima kidogo unipoze, maana I don't know, ungekuwa wewe vipi? Ungetaka upewe shilingi ngapi? Ama ungetaka kufanyiwa nini na Rayvanny? Ama tu asante ilikuwa inatosha? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time. Cha msingi ni kwamba Rayvanny Vanny Boy amepata pete yake aliyoipoteza Mbagala.